Duniani wanatakiwa watekeleze, lakini wenye mpira hawa ili kuona namna tusiwabane, wakatoa ruhusa kutengeneza kanuni,
Sawa sawa. Sasa Unguja.
wakatoa ruhusa kutengeneza nini? Kanuni. Kuna muda mwingine kanuni tunaweza tukaenda kuzitengeneza, mchezaji zikamzuia haina kufanyaje kushangilia. Na mimi nimpongeze sana rais wa Yanga, kawafunza vichwa vibovu kama hivi. Ile mechi ilivyoisha, ziko video na ushahidi mimi nao kwenye simu. Feisal Salum na rais wa Yanga wamekwenda
Kumbatiana.
Pale mbele kwenye pitch.
kwa kuonyesha mpira nini sio uadui. Hawa tengeneza uadui, watengeneza chuki wanafiki hao.
Na kubatia nini?
Hawa rais wa Yanga engineer anakulia
Naenda Kae baharia nani? Hata sisi na baharia nani? Kuondoka na medali pale.
Mwasi aongee.
Kwanza mashabiki tuna haki yetu.
Aongee nini?
Ngoja basi,
Ngoja.
Mwasi aongee.
Ngoja.
Kijana jamani.
Sikilize Besa.
mimi nimempongeza rais wa Yanga engineer.
Sawa.
Wadui
Kama mwenyekiti.
Kaonyesha kwamba mpira sio nini? Sio uadui.
Sio wadui.
sisi kwani mashabiki wa Yanga tumemweta Feisal wadui gani?
Leo Godi anachokifanya, sio? Kwa namna ambavyo yeye anarani Feisal alivyofanyaje, alivyoshangilia.
Aliposhangilia.
Na sisi tumemsomea.
Sisi
Sasa kosa letu liko wapi?
Kosa letu ni nini?
Manara.
Tumempiga hivi. Haya, ngoja, tumempiga Feisal.
Rais kuondoka. Yuko na vijana wake.
Tumempiga.
Yuko na vijana wake.
Sugu.
Godi, nawakumbusha. Mwaka 2000
Sababu ya kumzomea Feisal.
Luis
Mashabiki kazi yetu kusomea na kushangilia.
Figo anatoka Nou Camp anakwenda Santiago Bernabeu.
Ulitaka tufanyaje?
Luis Figo anatoka Barcelona anakwenda Real Madrid. Uhamisho ambao wana Barcelona wote walichukia. Moja, inawezekana mchezaji alikuwa na mahitaji mazuri kwenye timu. Ngoja, sikiliza bwana mdogo.
Ila wewe
Wewe unakutia chuma nne, tulia. Bora huyu mwenzako.
hata huyu ana bora.
Bwana bora. Huyu ndio lazima nune.
Mbona kama kanuna bwana Kisugu bwana.
Tunafundisha.
unajua kwa nini tunapoongea katika hizi kamera watu wanakwenda kusikiliza?
Ngoja.
Tuwe na nidhamu, sawa, ili watu waliosikiliza wakajifunza japokuwa jambo dogo. Sasa tutoka tunafanya kama bata.
Tuendelee Kisugu, wewe mzungumzo hoja yako.
Twendeni kwenye hoja za msingi, sawa, ili watu wafanyeje, waelewe. Kwa sababu moja, mimi ninachojua kwa mara ya kwanza toka Mungu aiumbe dunia, mimi leo nimempongeza rais wa nini wa Yanga kuonyesha namna ambavyo mpira sio uadui,
Sasa shabiki gani wa Yanga kaleta wadui kwenye mpira?
sio maana vizuri.
Mimi labda nioji hapo, nijibu hapo.
Leo hii
Shabiki gani wa Yanga kaleta wadui kwenye
kwa kauli za Godi, kwa kauli zake mwenye mindset vizuri, anakwenda kutengeneza nini?
mpira?
Chuki katika mpira. Anasema waziwazi amekwenda kumdhihaki rais wa nani? Ana ushahidi huo? Ndio. Upi?
Feisal kascore goli. Kaja kwenye upande wa mashabiki wa Yanga. Kwanza akatuambia tusome namba yake jina. Lakini sisi wengine mabaharia hatukusoma jina.
Tumesoma.
Sisi tukaangalia wowo, wala hatukusoma jina. Hadi alipogeuka sisi hatukusoma jina, sisi tuliangalia mzigo. Baada ya nisikilize vizuri basi. Baada ya Feisal kuonyesha kwamba ana mzigo, akatuonyesha yeye, akageuka tena
Sasa kuzungumza unadhalilika, mimi mtu mkubwa bwana.
Piga knockout.
akatuambia hapa nyinyi hamtoki. Na sisi tukamwambia sisi hapa tunatoka, wewe ndio utaondoka naye. Mpira ukachezwa dakika 90 kala chuma 4. Mpira umemalizika, Yanga kavaa medali ya ubingwa, yeye kavaa medali ya mshindi wa pili. Pale sisi tukashangilia sasa, tukamuuliza kati ya sisi na wewe mwanamume nani? Jibu hakutoa. Sasa muendeleze, chuki yangu iko wapi? Mimi sina chuki
Moja, nafikiri Godi anasahau alichokizungumza. Amesema moja kwa moja amekwenda kumdhihaki rais wa Yanga Engineer Hersi.
wa Yanga.
Mimi katika utaalamu wangu kuangalia skuli ya engineer katika kule, ukiangalia VIP B walikaa viongozi wengi. Ushahidi upi wa kusema kwamba Feisal alikwenda kumdhihaki? Hiyo moja.
Kaenda kupatia mkono, kafanya hivi hapa, Feisal
Pili,
Godi, Godi, Godi.
kafanya hivi, kama mjaona si tumeona, kafanya hivi, kasema hapa.
Ama
Pili,
Sasa kamlenga nani? Kabaya na nani?
Feisal goli alokwenda kufunga amelipata kwenye goli la wapi? La kusini. Mashabiki wa Yanga wanakaa wapi?
Kusini.
Kusini.
Na Dube kafunga goli la wapi? Na mashabiki wa Azamu wako upande gani? Dube alivyofunga alifanya nini? Kwani Dube hakutokea Azamu?
Au Dube hajui mpira unachezwaje? Au Dube hajui kufunga?
Mamaliza.
Sijamaliza mpaka utakapo mic zikizimwa hizi ndio tutamaliza. Lakini kama bado zikoni siwezi kumaliza. Endelea.
Tuendelee Kisugu.
Wewe mbona unaletea mbatalabu?
Endelea.
Mbona unaletea watu wa mipasho?
Nimekuuliza Dube kafunga goli la upande gani?
Unajua shida iko hii.
Na goli alilofunga Dube mashabiki wa Azamu hawakuwepo? Kwani alikuwa hawezi kufanya ziaka zile?
Walikuwepo.
Nyie ziaka kwa mashabiki hamjui, mbona nataka kuficha? Kisugu huyu leo anaongea haya. Wachezaji wakizifunga timu zao za zamani wanaomba radhi. Na kuna ushangiliaji, unajua kabisa huyu anashangilia magoli, huyu anashangilia kuwang'onga mashabiki. Wewe ukitung'onga sisi tunakung'onga tu, hatuna huruma na wewe. Hata wewe Kisugu usije ukang'onga Yanga Afrika, tutakung'onga kwa sababu hata kichwa kibaya unacho cha kukusemea.
Shida kumbukumbu. Wakati Feisal anaomba radhi Yanga, Godi hajaingia kwenye mpira.
Nilikuwepo. Nilikuwepo.
Wewe umekataa sasa jomba radhi.
Nilikuwepo. Huwezi kuomba radhi ukamtukana tena. Sasa umeomba nini? Umeomba umeitwa unafiki.
Mbona kama maneno yanaisha Kisugu?
Ni unafiki kaleta Feisal, katuomba radhi, kaja kurudia tena alichokifanya. Sasa kaomba radhi huyo. Na mbona anasusa?
Godi kathibitisha mwenyewe Feisal hajaomba nini? Radhi. Mimi nakuja kumwambia kwamba Godi wakati Feisal anaomba radhi hajaingia kwenye mpira. Sasa nakubaliana na kaka yake kwamba Feisal aliomba nani?
Lazima.
Kwa hiyo nakubali aliomba radhi.
Wapi?
Bwana ile
Salamu alaykum.
Wapi? Wapi?
malizia chama kuzungumzia.
Wapi kaomba radhi? Maana mimi tutakutana tena tu.
Chama. Aizungumzia sisi ya chama tu alivyoiona.
Ule swali hilo.
Mimi sizungumzii mchezaji mmoja, mara nyingi
Tuzungumzie kwa chama kwanza. Mimi
Chama.
Chama bwana.
nishawahi kuzungumza.
maana maneno yalikuwa mengi sana lakini
Hakuuliza sababu.
Niliwahi kuzungumza na nitasema, nitaendelea kusema. Manara TV nyinyi mashahidi. Mimi kwenye maisha yangu sitamzungumzia mchezaji ambaye tayari alikuwa kwenye timu yangu.
Kwa nini Kisugu?
Ndio mimi msimamo wangu.
Feisal wako.
Pesa ni wako.
Feisal wako. Feisal wako.
Ewa, umeuliza swali zuri.
Pesa ni wako.
Umeuliza swali zuri. Mimi mtetezi wa Feisal, sio Azam.
Chawa. Kakubali chawa. Chawa. Robert.
Thomas ndio.
Mimi nimemuelewa.
Na mimi nataka niwaambie Watanzania, katika wachezaji mimi nitawatetea mpaka dunia ishe. Wa kwanza Feisal Salum Fei Toto.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Nisikize nikwambie.
Lakini chama walikuona
Feisal akiwafunga
Ngoja.
mbele kama ni mchezaji mzee,
Simba.
Unasema?
Feisal akiwafunga Simba.
lakini ametoa assist.
Kwani mzee akataka kutoa assist?
Ubora wake wa sasa unauonaje Kisugu?
Ili ukitaka kumuona mchezaji, ukitaka kumuona bora, kwanza angalia kwamba ndio pambana naye ni bora.
Kama aliwashangaza watu hivi.
Zaidi.
Azam ni bora.
Leo mtu Azam hapa kakiri yeye mwenyewe kasema makosa yaliyofanywa na mwalimu wao wamekwenda kusababisha ionekane Yanga kuwa bora, na mimi naongezea makosa yaliyofanywa na mwalimu wa Azam yamekwenda kusababisha Chama aonekane
Bora.
Kwa hiyo Chama sio bora.
salamu
Ajibu chama sio bora.
Sio bora.
sio bora,
Kwa nini?
sio bora.
Yaani kipi kinachokufanya usimuone Chama sio bora?
Kapa makosa. Huyu anasema sisi tuna chuki na Feisal.
Wakati Chama yuko bora, wakati Chama yuko bora alikuwa anaitumikia
Ubora wake uko wapi?
Sisi tuna chuki na Feisal muda huu.
timu bora.
Sisi tuna chuki na Feisal. Yeye Chama.
Kwa hiyo
Yanga wana chuki na Feisal sawa.
Chafe kabisa.
Mchape kabisa,
Unajidhihirisha.
Chama.
Wewe ni chawa
ndio kwanza na mbali.
Na mimi ni chawa Chama.
Na mimi mchezaji
Ni chawa mwamba wa Lusaka.
kwa kidudu.
wangu.